Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mtendaji mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Senzo Mazingisa amesema kwa sasa hawawezi kuwataja wachezaji gani watawaacha, ila kila mwisho wa msimu lazima kuna wachezaji wataondoka na wapya wataingia. Senzo Mazingisa amedai kuwa klabu hiyo haitafanya usajili wa wachezaji wengi zaidi ya kuboresha sehemu chache ambazo wameziona zina shida. Pamoja na kusema hivyo, ripoti ya kocha Sven Vandenbroeck aliyewasilisha kwenye bodi inataka kusajili wachezaji 6 wapya, ikiwa wachezaji watatu ni wa nje na wachezaji watatu wa ndani. Iwapo Simba itasajili wachezaji watatu wapya wa nje, wachezaji wawili kati ya Tairone Santos Brazili, Gerson Fraga Brazili na Sharaf Shiboub kutoka nchini Sudan lazima wataachwa. Simba na wachezaji 9 mpaka sasa wa kigeni, na kama itasajili watatu wapya itabidi wawakate wachezaji wawili wa kigeni wabakie 7 na kuongeza watatu ili kutimiza idadi ya wachezaji 10 wa kigeni. Wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club waliopo hadi sasa ni Meddie Kagere, Clatous Chama, Gerson Fraga, Tairone Santos, Pascal Wawa, Deo Kanda, Abdurrahman Shiboub, Luis Miquissone na Francis Kahata. Kwa jinsi mambo yalivyo, huenda Wabrazili wawili wakafungashiwa virago vyao wakarudi zao Amerika ya Kusini ambako ndio makwao. Tunasema Wabrazili wawili kwa vile hawapati nafasi sana ya kutumika katika kikosi cha kwanza cha wekundu hao wa Msimbazi. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa, Simba hawana mpango wa kupangua kikosi chao kwa kiasi kikubwa, hivyo watafanya marekebisho machache tu. Basi tusubiri pale dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa na mishale ya saa 7 kamili mchana, tutajua nani anamwaga wino Msimbazi, kwani wekundu hao wamekuwa wasiri sana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.